Okay, bila kupoteza muda, naitwa Mohamed Gawaza. Katika YouTube channel unaweza kutufollow kwa jina la Gawaza Brain au kaja katika Instagram account yangu kwa jina la Gawaza_Brain na vingine vingi kama hivyo. Sasa tunapatikana Tabata, Dar es Salaam. Email yangu hiyo hapo mgawaza12@gmail.com, managing director and COO of Gawaza Brain. So kuna namba zangu za simu nyingi sana ambazo ni kwanza kabisa kuna 0718567689. Namba hii vile vile unaweza kunicheck kwa WhatsApp namba hiyo, au kuna nyingine ya Airtel 0684863138 vile vile inapatikana kwa Airtel. Karibu sana, naitwa Mohamed Gawaza. Tuna kitabu cha kijasiriamali hichi hapa, tuliwezesha tukawezesha tukakiandika. Hichi kitabu kinauzwa 7,000. Ndani ya kitabu hichi utajifunza masomo yasiyopungua 19 mpaka 10 mpaka 20 ambayo yanahusiana na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Vile vile tumezungumzia usindikaji wa vyakula ndani ya hichi kitabu. Karibu sana, jipatie kopi yako. Leo hii tunataka tudili na sabuni ya kipande na malighafi ambazo zinatumika ni caustic soda, mafuta ambayo yenye sifa ya kuganda. Tutakuwa na vile vile na sodium silicate, tutakuwa na glycerin, tutakuwa na rangi kwa wale ambao wanahitaji, tutakuwa na perfume kwa wale ambao wanahitaji perfume yao inanukia vizuri kabisa. Twende darasani. Cha kwanza kabisa tutakuwa na hii hapa inaitwa caustic soda, na ni zipo za aina nyingi, lakini leo hii sisi tunatumia ni ya chenga chenga. Caustic soda ni kitu ambacho ni muhimu sana katika utengenezaji wa hizi bidhaa, kwani sabuni ya kipande haiwezi kukamilika bila mtu kuwa na caustic soda. Caustic soda ni kitu ambacho ni very important na very amazing, lazima kitumike. Kwa hiyo bila caustic soda sabuni yako ya kipande inakuwa ni ya matatizo, hauwezi kutengeneza sabuni ya kipande. Na formula yetu ya leo tutafika na glycerin, nayo ni nzuri, inasaidia softness ya sabuni, sabuni inakuwa kama na hali ya ubezi bezi. Na vile vile tutaitumia katika utengenezaji wa hii bidhaa leo hii. Na kingine kabisa tutakuwa na caustic tayari, glycerin ndio hii hapa, na kinachofuata tutakuwa nayo sodium silicate. Sodium silicate nitakuonyesha hivi soon ni ipi. Hii hapa, hii inaitwa sodium silicate, ni nzuri, inafanya sabuni inakuwa ngumu, sabuni inakuwa imara, na sabuni inachelewa kuisha. Kwa hiyo ni very important vile vile katika utengenezaji wako wa sabuni ya kipande. Kwa hiyo must be used, lazima uitumie katika hiyo utengenezaji wa hii sabuni ya kipande. Vitu vipo vingi sana. Ukiacha sabuni sulfonic acid, ukiacha na CDE, unaweza kutumia mbadala wa hiyo ambayo nimesema sodium silicate. Na mwisho kabisa itakuwa na balao mafuta. Leo hii tuna mafuta ya mbosa, ni mazuri ambayo tutatumia katika utengenezaji wa hii bidhaa sabuni ya kipande. Mafuta ambayo yana sifa ya kuganda. Unaweza kutumia mafuta ya nazi, mafuta ya mise, mafuta ya mawese, mafuta kama haya ya hii ya mbosa na zingine kama hizo. Yale mafuta ya kolia na mafuta ya alizeti yale unaweza kutumia, lakini uhalisia wa sabuni kuwa nzuri ni mdogo sana sana sana. Nimeshawahi kutumia mafuta ya kolia, nimeshawahi kutumia mafuta ya alizeti. Kuna matatizo ambayo sabuni ilikuja kutokea na matatizo hayo. Na mwisho kabisa, baada ya kutaja hivi vitu na rangi yako utakuwa nayo, nadhani rangi ni ya kia blue leo hii tutaitumia sisi. Ukiacha mafuta kuna rangi ambayo tutatumia rangi ya blue. Kwa hiyo hizi malighafi bwana ni muhimu sana, zinapatikana sehemu nyingi, hususan kwa wale ambao wapo mikoa kama hii ya huku mashariki mashariki wanazipata kwa bei nafuu kabisa. Karibuni sana. Kama mtu anahitaji malighafi anaweza kunipigia kwa namba zangu za simu na nikamdirect wapi anaweza akapata. Vile vile tunatoa darasa mbalimbali WhatsApp kuhusu ujasiriamali, kuhusu kutengeneza bidhaa mbalimbali kama hizi za viwandani. Kwa wale ambao wapo interested na kujiunga na darasa letu, basi karibuni sana. Chukua namba zangu za simu hapo mtafahamu. Hii video ni ya kwanza, kuna video ya pili inaendelea, nadhani nitakuja kukuelekeza hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Kwa hiyo unaweza ukanisubiria ukaja uiangalie video ya pili hiyo kama utakuwa unaielewa. Na group la WhatsApp tunatoa na vipimo kabisa kwamba mtu ukitaka kutengeneza kiasi fulani, tumia hii kiasi gani, kiasi gani mpaka hatua ya mwisho kabisa. Thank you. Naitwa Mohamed Gawaza. Hiki ni kitabu chetu cha kijasiriamali. Kitabu hichi kinauzwa 7,000 tu. Kwa wale ambao wapo interested na kupata hichi kitabu, karibu karibuni. Kitabu hichi utajipatia kopi yako nzuri kwa haraka kabisa bila ya shida yoyote. Tunatuma kwa WhatsApp au kwa email. Wale ambao wameshanunua kitabu hichi ni mashahidi. Siwezi nikawarekodi watu wote, lakini kwa wale ambao tu wanaona wenyewe wameshanunua kitabu, basi wanaweza kawa ni kielelezo tosha cha kuwahadisia wenzao. Karibuni sana sana.